Simba wanafanikiwa kuondoka na alama moja katika sare ya 2-2 dhidi ya Power Dynamos, mchezo wa kwanza kufuzu hatua ya makundi klabu bingwa Afrika. Shukrani za dhati ziende kwa mwamba wa Lusaka Clatous Chota Chama kwa kuweka kambani goli zote mbili na hata kuokoa jahazi. Neno moja kwako ni kuisupport SoccerData leo katika ununuzi wa vifaa vya uzalishaji wa madini kama haya. Changia leo nami nitakutag katika uchambuzi ujao. Twende sawa. Kwa mujibu wa Mjerumani Dr. Klaus Bischoff, Hayes Wille Gerards na Jürgen Wallraff katika kitabu chao cha Soccer Training for Goalkeepers wameweka wazi kuwa golikipa ili awe bora na uwezo wa kufanya vizuri kwa 100% anatakiwa kuwa na sifa kuu tano. Sifa hizi tano zinamfanya golikipa kumudu kucheza ligi yoyote ile duniani. Kwa mujibu wa kitabu hiki na kwa kulitazama goli alilofungwa AyoubLakred, ni majibu tosha kuwa Lakred hakuwa tayari kuicheza mechi hii. Nikisema hakuwa tayari huenda nisieleweke zaidi.
Acha nifafanue kidogo. Kosa la goli lilianzia hapa.
Hapa ni katikati ya uwanja. Power Dynamos wana mpira. Huyu ni Saido aliyecheza nyuma ya Jean Marc Baleke, ameshuka kusaidia ulinzi. Kisha tazama, nyuma ya Saido kuna Ngoma, kuna Kibu Dennis, lakini pia kuna Mzamiru Yasin. Wanamkaba nani?
Refari?
Hapana. Hapa hawakabi mtu, ila wamejaribu kuweka utando ili kuzuia pasi mpenyezo, staili ya kiulinzi ambayo kwenye soka la kisasa inaonekana kuwa na changamoto nyingi. Kiufupi sio staili nzuri. Nyuma ya Mzamiru, Ngoma na Kibu kuna nani? Kuna wachezaji watatu wa Power Dynamos. Pasi inamfikia mshambuliaji naye anamsetia Cleophas Mulombwa kwa back pass, na muda huo huo huyu ni Che Malone Fondoh na huyu ni Henock Inonga Baka. Unaona wanachokifanya? Wananyosha mikono juu kuashiria kulikuwa na offside. Unaweza kuchukulia poa hili tukio, lakini ni moja kati ya vitu muhimu sana vya kuzingatia ndani ya dakika 90. Mara nyingi ukinyosha mkono kama hivi, maana yake unamshawishi mwamuzi kutoa maamuzi ya upande wako. Automatiki huwa kuna sekunde kadhaa za kusubiri majibu ya ushawishi wako, na hapo ndipo kosa likazaliwa. Wakati Inonga na Fondo akisubiri majibu, AyoubLakred naye alikuwa kwenye hiyo foleni ya kusubiri majibu. Tukio hili lilimfanya golikipa asio sahihi.
Kivipi?
Tazama kwa umakini. Backpass ya kutenga iliyopigwa kwa mfungaji aliituliza kwa kutumia mguu wa kulia. Kutuliza kwa mguu wa kulia na kupiga shuti kwa mguu wa kushoto ndiko kulikozaa goli hili. Alipotuliza na mguu wa kulia na muda huo huo tayari Inonga alishafanya recovery, kwa maana hakukuwa na nafasi kwa Cleophas kutoa pasi kwa mshambuliaji. Lakred alijua fika kuwa kama ikitokea Cleophas akapiga basi atatumia mguu wa kulia. Makadirio hayo mabovu yamepelekea kudaivu vile alivyodaivu.
Kivipi?
Tazama kichwa cha Lakred kinaangukia wapi? Tazama kiwiliwili cha Lakred kinaelekea wapi?
Kushoto.
Lakred ameliakti shambulio hili kana kwamba limepigwa na mguu wa kulia. Maana yake Lakred alikuwa na uhakika 100% kuwa Cleophas angetumia mguu wa kulia, ambapo kwa asilimia kubwa mpira ungeenda kushoto kwake. Lakred akajikuta anafanya makadirio yasiyo sahihi. Akajikuta anajirusha kushoto na mpira ukaenda kulia kwake na kujaa nyavuni. Kosa la goli hili limeanzia juu kwa kina Ngoma kukaba kwa macho, likaja kwa kina Che Malone Fondoh na Henock Inonga Baka kunyosha mikono bila sababu za msingi. Kosa likaja kumalizikia kwa AyoubLakred, lakini pia nisije nikasahau combination play nzuri ya Power Dynamos katika ukanda wa Simba, bila kusahau ubunifu wa Cleophas Mulombwa kutuliza na mguu wa kulia kisha kushuti na kushoto. Hapo awali nilikwambia Lakred hakuwa tayari kuucheza mchezo huu. Kosa alilolifanya kwa mujibu wa mafunzo ya ugolikipa ni majibu tosha kuwa hakuwa tayari kuicheza mechi hii. Kati ya sifa zile tano za golikipa bora katika dakika 90, yeye alikosa sifa kuu mbili.
Ni zipi hizo? Twende sawa. Moja, ubunifu katika mechi.
Golikipa lazima awe na uwezo wa kusoma nia za wachezaji wenza na wapinzani wake. Neno la msingi hapa ni kusoma nia, kujua ni nini kinafuata baada ya tukio fulani. Nia huathiriwa na tabia za mpinzani, bila kusahau uwezo wake na matumizi ya miguu. Lakred alishindwa kusoma nia ya Cleophas, alishindwa kujua Cleophas angetumia mguu gani kupiga shuti. Lakini pia kwenye ubunifu, golikipa lazima awe na uwezo wa kuingilia mipira kwa wakati na katika hali au tukio sahihi.
Golikipa pia lazima ajue kubashiri kwa usahihi mikimbio na uelekeo wa mpinzani. Golikipa lazima awe na akili nyingi za kutengeneza makadirio sahihi katika mechi.
2. Lakred alikosa utulivu wa fikra.
Hii ni muhimu sana. Nikwambie tu kuwa wataalamu wa mambo wanasema kuwa mechi hushindiwa kichwani. Kichwa cha mchezaji kikiamua ushindi basi kitaleta ushindi. Lakred alikosa game concentrations. Alishindwa kuiweka akili yake katika mechi. Kushindwa huko kulimfanya ashindwe kufanya maamuzi sahihi na matokeo yake kuruhusu goli jepesi. Nikukumbushe tu kuwa utulivu wa kifikra kwa golikipa humwezesha kujituma, kuthubutu, kujiamini, kufanya anticipation, lakini pia hata kufanya vizuri akiwa na msongo wa mawazo. Je, ungependa mawe kama haya ya kufikie kwa wingi, kwa haraka na kila siku? Ichangie Soccerdata leo nami nitakutag kwenye uchambuzi ujao. Hadi wakati mwingine, kwa heri.